Desemba. Nimeona nieleze haya yote sasa. Nimeona nitoe mrejesho wa uchunguzi wa TRA kuhusiana na utajiri wangu. Na mwingine atasema hao ndio waliokuwa na kuchunguza. Kwa nini usisubiri watoe wao mrejesho wa uchunguzi wao? Nina sababu kubwa. Mungu anaona mbali kuliko mwanadamu. Tulianza nao uchunguzi huo vizuri tu, kimya kimya kabisa, kama nitakavyoelezea vizuri, lakini tayari kuna hila imejitokeza ndani yake, na kwa hiyo nimeona nimwage mboga. Yule kiongozi tuliyekabidhiwa na kamishna katika vikao vilivyofuata baada ya kufanya uchunguzi wao, akaeleza kwamba hapa hakuna kazi ya TRA, hakuna miradi hapa, hakuna haya yote ambayo tumeyaona yako wazi kabisa kwamba hakuna miradi ya kanisa hapa, hakuna ni kama vile vile alivyozungumza. Kwa hiyo kiongozi akasema, kwa sababu hiyo hii shughuli tungeifunga, kwa sababu sisi tulikuwa tunalenga kutafuta kodi na hapa hamna kodi, kwa sababu source ya income au chanzo cha mapato kiko wazi kabisa, ni sadaka, na sisi TRA hatushughuliki na kodi za sadaka. Kwa hiyo mimi nashauri hivyo kwamba zoezi hili tulisimamishe, liishie hapa. Kilichotokea ndio kimenifanya nitoe mrejesho huu leo. Kilichotokea baada ya kiongozi yule kutoa ripoti hiyo, aliondolewa katika hiyo kazi, na hivi ninavyozungumza amepelekwa mikoani, maana yake kushushwa nafasi yake. Hapo sasa ndio nikasema nitamwaga mboga leo. Tunataka jibu jingine, sio hilo. Kikosi hiki kikao chini ya mwingine ambaye tunaye sasa, Kwa hiyo TRA, kama ni ninyi waandishi waulizeni yule kiongozi wa mwanzo yuko wapi? Ndio mwanzie hapo. Jina lake tunalo kwenye barua aliyotuletea, na ndiyo tuliyofanya naye kazi. Kadi yake ninayo, nafasi yake aliyokuwa nayo makao makuu ninayo. Ndio mwanzie hapo. Sasa hata wakimtoa kule mikoani wakamrudisha, je, watamrudisha tena kwenye kamati hii? Watamrudisha tena kwenye kikosi hiki cha uchunguzi? Hawezi. Wamenasa. Ndio maana niliwaambia kabla ya kushughulika na Kakobe mjipange. Kwa hiyo yule kiongozi alianza hiyo kazi mwanzo, jina lake ninalo na sitalitoa hadharani kwa leo, lakini kama italazimu hapo mbele tutaliweka hadharani. Sasa hao walioingia kikosi kazi hiki, kwa maana nyingine ni lazima tupate kitu hapa. Ndio shughuli yenyewe sasa, kwamba lazima kipatikane kitu hapa. Kwa hiyo sasa kinachofanyika sasa baada ya yule kiongozi kuwekwa pembeni ni cha ajabu mno. Wamekwenda nyumbani kwangu chumba kwa chumba, nguo zote za watoto, nguo zote za mke moja moja, wanasarula nguo moja moja hivi hivi hivi. Wamekuja mpaka hapa. Hata Gwajima aliwahi. Gwajima akasema wamenipima mkojo lakini hawajaona kitu. Na wale waliopima mpaka leo wametoa mrejesho. Alitoa Gwajima mwenyewe. Sasa Gwajima na Kakobe pacha. Na nyendo zao siku hizi karibuni zimekuwa za kutia mashaka mno. Wanaenda wanarudi, wanarudia chumba hicho hicho, wanarudi, wanarudia chumba hicho hicho, wanarudi. Mpaka nikawaambia wahudumu wengine, nikasema jamani, sasa tuwe makini wasije wakadondosha bangi hapa. Na kimsingi mpaka hapo tukashangaa, TRA sasa iko ndani ya sadaka. TRA gani? Ni TRA kweli au kuna jambo? Sasa jambo hilo ndio tulijue. Ndio maana leo nimemwaga mboga. Kwa sheria gani? Iwekeni sheria hiyo bungeni. Kakobe tutalipa kodi hapa.
Lakini msije kwa migongo ya nyuma, msije na double standard. Kama haya mnafanya Full Gospel, mfanye.